Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Remember to subscribe, to like and share this video. Guys, namshukuru Mungu kwa hii umbali amenitoa. Kuna wenye walikuwa wanatamani kufika siku ya leo lakini hawakufika. Kuna wenye wameamka ni wagonjwa, kuna wenye wameamka wako na uchovu, kuna wenye wameamka na makelele hawana amani maishani mwao. Lakini mi namshukuru Mungu kwa maana amenifikisha umbali huu. Nimeamka vizuri, nimeamka mi si mgonjwa. Namshukuru Mungu guys. Saa guys, remember to subscribe to my channel, like and share this video. Guys, for those who are working in Gulf countries, domestic workers. Kuna wale wenye wako na nyumba zenye ziko na kamera, kila mahali kuna CCTV, kila mahali kuna CCTV, na kuna wenye wako na hizi nyumba kama hii yangu haina CCTV, CCTV iko moja huko nje peke yake. Lakini tunamshukuru Mungu tu kwa mahali penye tunafanya kazi, bora tu amani. Hatuna shughuli na CCTV, lakini bora tu amani na heshima idumu. Guys, let me talk for those who work in where. Kwa wale wenye wanafanya nyumba yenye iko na CCTV. Hizi nyumba zenye ziko na CCTV, the reason why wenye wameweka hiyo CCTV, kazi hiyo CCTV, most of them, kazi ya CCTV inachunga tu usilale na bwana wa madamu wako, usivae nguo za madamu wako, kwa hiyo CCTV hiyo ndio kazi inafanyanga. Inakumulika tu, ukivaa tu nguo ya madamu, ama unajipiga na picha ya nguo ya madamu, imeshafikisha ripoti. Madamu tu atafungua, aone umevaa nguo zake, na hapo sasa mashida itaanza kukupata. Tuseme umelala na bwana, unajua hao wanaume hawajalingi kama kuna CCTV, mtu atakutongoza, CCTV tu inamwangalia, alafu madamu yeye tu anakuwatch, anakuwatch. Tuseme umeshalala tu na huyu mwanaume wa madamu yako, jua tu hapo ni kifo, no forgiveness. Madamu tu atanyamaza, uone tu akipigapiga masimu, masimu inapigwa, uone watu wamekuja wengi, ufungiwe na uchapwe, uchapwe kichapo cha umbwa. Sasa kama nyumba yako iko na CCTV, take care, take care cause CCTV na kila kitu chenye unafanya unaonekana, kila kitu chenye unafanya unaonekana. Lakini si eti nyumba iko na CCTV usiende utoe chakula ukule. Chakula iko kwa contract, lazima ukule chakula. Ni kama CCTV haionangi wakati unakulanga, lakini inaona huwezi ukaulizwa, huwezi ukaulizwa eti unakula chakula. That's part of contract, lazima ukule na lazima ufanye kazi. Lakini kuuza, tuseme umeiba gold za Mwarabu unaficha, unaonekana. Watakuacha tu uibe, ufiche, siku ya kutravel uanze kusearchiwa upatikane nazo. Imagine umefanya kazi umemaliza 2 years. Siku ya kutravel usearchiwe upate kuna gold za Mwarabu umeficha unataka kuenda nazo Kenya. CCTV imekuona, upatikane, utanyongwa. Ama tuseme umeze, umeze uende kutapika Kenya. CCTV imekuona. Utanyongwa tu hapo hapo, hao watu hawananga huruma. Ama wakuchape, wakuchape uende kukufia kwenda huko mbele. Hawana shughuli na maisha yako. Na kwa zile nyumba zenye hazinanga CCTV kama hii yangu. Hao watoto wa Waarabu, hao watoto ndio CCTV. Unaona tu katoto kanapita, kanajifanya kanakuja kuchukua kitu, lakini kanakuja kuangalia unafanya nini. Unaona tu mtoto hata kama ni wa miaka 3, anapita tu, anapita tu, lakini anakuja kuangalia unafanya nini, aende kuambia mamake, aende kuambia babake. Unaona tu mko salama. Lakini watoto ni CCTV, wanaangalia kila kitu unafanya. Sema kama hii yangu haina CCTV, lakini hawa watoto, jaribu tu ufanye hata kama ni kukula, upatikana hata ukikunywa chai, anaenda anaambia mamake, "Auntie anakunywa chai, auntie anakunywa chai." Lakini bora tu amani, chai haina shida, tuombe Mungu atusaidie tumalize contract, tuende. By the way, na wale wenye wako na electronics more than three, remember, ukifika huko airport Kenya, hizo electronics unazilipia. Tuseme kama simu, blow dry, Ukiwa na more than three, tuseme uko na simu mbili, uko na blow dry mbili, na kitu ingine ya electronics hapo, laptop. Hizo vitu ukifika airport, lazima ulipie tax, unalipia tax, lakini kama uko na less than three, utaweza pita nayo. Na mizigo, mtu usibebange mizigo mingi. Hao Waarabu wanakupeanga vitu mingi mingi, hata si mpya. Zenye wametumia wamechoka nazo, ndio unapewa. Lakini usibebe vitu mingi, beba vitu kichache tu, 'cause ukipitisha zile kg zimepitishwa, lazima ulipe. Lazima ulipie hizo vitu zako, hiyo mizigo yako lazima uilipie. Hakunanga kitu cha bure, hata kama we ni domestic workers, lazima ulipe tax. So guys, for those who are working in these Gulf countries, take care of your life, take care of your life. Hata kama unakasirishwa, tuseme Mwarabu amekukasirisha, amekukasirika, we usikasirike, we tu nyamaza, umalize contract yako. By the way, before hujafanya kitu chochote, unajua kuna watu wanakuanga na hasira. Kuna watu wanakuanga na hasira, tuseme umetusiwa, unadharauliwa, umefanyiwa nini, ukae tu na hasira ugonge Mwarabu. By the way, utaenda uozee kwa jela. Utaenda uozee kwa jela, Mwarabu atakufunga na hana shughuli na wewe. Before you do anything, remember your family at your country. Kumbuka familia yako. Kama mimi nilikasirishwa, nikasikia kutoroka, lakini nikakumbuka mtoto wangu, nikasema wacha nivumilie tu nimalize, niende. Tuvumilie, at least Mungu atatusaidia na tuombe sana. God is there, God is everything. Chenye mwanzo kina mwisho, hata kama kikuwe kigumu cha aina gani, Mungu tu anajua. Tusome verses, tusome Bible, tuombe, God is everything. Tusitumie nguvu ya mwili, wacha tutumie nguvu za kiroho, wacha tutumie za kiroho, tusipigane na mwili. Hizi vita tupigane tu na maombi. Maombi ndio kila kitu, 'cause tuseme upigane na mwili, watakushinda, wataitana watu 100 uko mmoja. Kila mtu akikugonga, kila mtu akikugonga, you will die. Ni heri tu tupigane na kiroho, tuombe. Haya, wacha anifanyie madharau, niombe madharau yaishe. God is Mungu wako, kila kitu ndio Mungu. Tusipoamini Mungu, it means hata sisi maisha yetu yataangamia. Ndio maana nasema, tuamini Mungu, tuombe, God is there. 'Cause hata tuseme tupigane, hawa watu huwezi ukawashinda. Utaenda hata utolewe sacrifice na hujui, wapate pesa, wanasema utatolewa tu sacrifice, wapate pesa, lakini tuombe, hizo vitu zipitie mbali. 'Cause hata hujuangi wanapatanga aje pesa, watu wamefuga vitu zao hujuangi wanapatanga aje pesa. Utapata tu mwanaume ndiye anafanyanga kazi, mwanamke hafanyi kazi. Mwanaume ako na watoto saba kama wangu wako nane, na bibi yako, hakuna mwenye anafanya kazi, mwanaume tu ndiye anafanya kazi. Sasa unashindwa outing every day. Kila siku wananunua manguo, maviatu kila siku, new everything, every day, kila kitu, hoteli wanakulanga. Sasa nashindwa hata kama huyu mwanaume anafanyanga hii kazi, hii kazi ndio ina provide everything. Mshahara unalipwa, lakini hiyo si yenye ilituleta hapa. Sisi tufanye kazi na amani, tumalize contract, tuende makwetu, tusalimie wazazi, tusalimie familia zetu, wametumiss sana. Guys, thank you for these opportunities. Be prayerful, have faith, and everything will be well.